Sasa mahali ambapo tumesoma kutoka Isaya mlango wa kwanza mpaka wa 5, Isaya alikuwa hajawahi kusikia kwa Mungu. Namba 2, hajawahi kumwona Mungu katika ulimwengu wa roho. Nabii yeyote ambaye Mungu ameandaa, jambo la kwanza ambalo Mungu hafanya katika maisha ya nabii huyo ni kuhakikisha macho yake ya kiroho yanaona. Jambo la pili ni kuhakikisha kinywa chake kimeshikana na Rhema word of God. Somebody say Rhema word of God. Yaani neno la Mungu ambalo ni la ufunuo. Neno la Mungu ambalo sio lile limeandikwa, lakini lile la ufunuo. Neno la Mungu ambalo ni la sasa linaitwa Rhema word of God. Katika kitabu cha Waefeso linaitwa the word, the sword of the spirit, yani upanga wa roho. Ndio hilo Rhema word, the revelation word of God, the revealed word of God. Are we together? Sasa lazima nabii awe ni mtu ana neno hilo la ufunuo la Mungu la sasa. Hautegemei mambo ambayo yameandikwa, unategemea yale mambo ambayo Mungu anaongea sasa kuhusiana na hali vile ilivyo katika maisha ya mtu huyu. Sasa Isaya ndio uzuri wa kusikia, na nyinyi wote ni manabii. Maandiko yanasema roho wa Yesu ni roho wa unabii, na yeyote aliye na Yesu ana mwana, na yeye aliye na mwana ana ushuhuda, na roho ya ushuhuda ni roho ya unabii. Na ndio maana kila wakati ambapo ukipokea Yesu lazima uwe mtu ambaye unaweza fungua kinywa na kuongea unabii wa maisha yako, unabii wa ndoa yako, unabii wa kazi yako. Uongee na utabiri kuhusu maisha yako, utabiri vile unataka ikue hata kesho. Ndio maana watu huomba. Ndio maana watu huomba. Wale watu ambao hawana haja ya kuomba na kuhurumia. Nimesema wasembe hutafika, maana maadui wale wamewekwa mioyo yao mibaya. Mtu ana kitu ambacho anatakana akupatie, lakini kwa sababu moyo wake ni mbaya anakalia hiyo kitu, unaumia miaka mingi.